Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Asanteni sana Mheshimiwa Baba Kabati, Naibu Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadre, watawa, vijana VIWAWA na skauti, pamoja na nyote mlioshiriki hapa. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Camillius Nikata kutoka Jimbo Kuu la Songea. Kwa sasa nipo Sauti Malimbe. Niliombwa niseme neno juu ya wazo la ujana na fursa za utandawazi katika kuimarisha uhusiano na mawasiliano na Mungu. Nilipata shida kidogo kwa sababu naamini nyinyi vijana mnaujua zaidi utandawazi na mnautumia zaidi utandawazi kuliko sisi wazee. Lakini basi nikasema tutafakari kwa pamoja kwa ufupi sana juu ya wazo hilo, ujana na fursa za utandawazi katika kuimarisha uhusiano na mawasiliano na Mungu. Barua ya kwanza ya Mtume Yohane sura ya 2 mstari wa 4c tunasoma, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu na mmemshinda yule mwovu. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 14c. Yohane anawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu na mmemshinda yule mwovu, yaani Ibilisi au Shetani. Aya hiyo ina mambo matatu makubwa. Kwanza, nguvu. Ninyi vijana mna nguvu za kila aina, nguvu za kiume, nguvu za kike. Hata kama nguvu za kike hawasemi sana, lakini zipo. Lakini nguvu ya elimu, akili, mna nguvu ya mawazo, mna nguvu ya ushawishi, mna nguvu za kufanya kazi. Jambo la pili, neno la Mungu limo ndani yenu. Nyinyi sio wapagani, nyinyi sio wakanadini, ninyi ni waamini. Mnakiri kwamba kuna Mungu ambaye ameumba kila kitu na anaweza kila kitu. Na mmebatizwa, mkapokea Ekaristi, mkapokea kipaimara na wengine sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo neno la Mungu kwenu sio geni. Mnalijua neno la Mungu, mnatambua umuhimu wa neno la Mungu, mnalikiri neno la Mungu na mnaliishi neno la Mungu. Ndio maana Yohane anasema anawaandikieni ninyi kwa sababu neno la Mungu limo ndani yenu. Jambo la tatu analosema Yohane hapa, mmemshinda yule mwovu, yaani Ibilisi au Shetani, kwa kumkiri Kristo, kwa kupokea ubatizo, tayari nyinyi hammo tena katika kambi ya Shetani. Nyinyi ni wana wa nuru, mnamwamini Kristo.
Ndio maana mlipobatizwa, wengine mlikuwa watoto, wengine watu wazima, mliulizwa mnamkataa shetani? Mkajibu namna gani? Kumkataa shetani tu haitoshi. Watu wanaweza kumchukia mtu, lakini hela zake wanazipenda. Kwa hiyo mkaulizwa na mambo yake yote, sio kumkataa mwenyewe tu, na mambo yake yote. Ndio maana anasema ninyi mmemshinda yule mwovu, kwa sababu mlishamkataa pamoja na mambo yake yote mliyakataa. Kwa aya hiyo Yohane anataka kutuonyesha kwamba vijana mna nafasi ya pekee katika dunia, katika taifa, katika familia na zaidi sana katika kanisa la Mungu. Bila ninyi vijana hatuna kanisa. Mna nafasi ya pekee, na ndio maana hata leo katika juma hili, wiki ya ukarimu, ninyi vijana mlitengewa siku ya pekee kwa ajili yenu, kwa sababu ya umuhimu na nafasi kubwa mliokuwa nayo. Vingine mngeweza kuchanganywa na vikundi vingine, lakini kwa sababu ya umuhimu wenu, nafasi yenu, na nyinyi mkawekewa siku ya pekee. Katika waraka huo huo wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 17, Yohane anasema, ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 17. Dunia pamoja na mazuri yake yote tunayoyaona yana mwisho, yanapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu, anayetenda mapenzi ya Mungu, anayetimiza mapenzi ya Mungu, huyo anaishi milele. Tunakumbushwa tupo katika ulimwengu, tupo katika dunia, tutende shughuli za kidunia, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia na vitu vyake vyote vina mwisho, lakini Mungu anadumu milele, hana mwisho. Tufanye mambo ya ulimwengu, shughuli za kiulimwengu, kama ni kulima, kusoma, kufanya kazi maofisini, kufanya biashara na kadhalika, lakini hayo yote yatanguliwe na Mwenyezi Mungu. Na hivi mambo ya ulimwengu, mambo ya utandawazi yasiwe kikwazo kwetu katika kumtafuta Mwenyezi Mungu, katika kuboresha maisha ya kiroho. Mara moja Papa Francis wakati anazungumza na vijana kutoka Brazil mjini Vatikano, aligusia pia swala hilo kwamba inawezekana kuishi katika huu ulimwengu pamoja na kufanya shughuli za kiulimwengu na pia kuwa watakatifu. Na hivi akasema, aliwaambia wale vijana, we need saints with jeans and tennis shoes. Kuvaa jeans wala sio dhambi.
Tunawahitaji watakatifu wanaovaa jeans na viatu vya tennis. Hiyo haina shida. We need saints who drink beer with friends. Kunywa bia si dhambi, ili mradi uwe na kiasi, upime nguvu zako, anazosema zile vijana mna nguvu, lakini kweli una nguvu ya kunywa bia 10 katika kikao kimoja? Usipozingatia kiasi, ndio hapo inakuwa shida. Lakini vinginevyo tunahitaji watakatifu wanaoketi kwenye viti virefu na kugonga glasi na marafiki zao. Hakuna ubaya. Anaendelea Papa, we need saints who surf the internet and listen to music. Tunahitaji watakatifu wanaorambaza kwenye mitandao ya kijamii lakini na kusikiliza muziki. Hakuna ubaya, lakini unasikiliza muziki wa aina gani? Huo muziki unakupa ujumbe gani? Unarambaza, unasafu internet, unarambaza, unasafu kitu gani kule? Ndio inapokuja shida. Vinginevyo hakuna ubaya kusafu internet, kusikiliza muziki. Unaweza ukasafu internet ukasikiliza muziki na baadaye tukakukuta mbinguni upo karibu na Mtakatifu Petro. Anaendelea, we need saints who put wigs and lipsticks. Kwa hiyo kama wewe unaweza kujiweka vizuri na nini, wewe weka tu, hakuna shida, ila tu tujue unavaa hilo wigi, unaweka lipsticks kwa lengo gani? Na mwishoni anamalizia, we need saints who know how to enjoy the best of this world without forgetting the next world. Naomba nirudia, we need saints who know how to enjoy the best of this world without forgetting the next world. Tunahitaji watakatifu wanaojua namna ya kufurahia ulimwengu huu, lakini bila kuusahau ule ujao. Furahia mambo ya ulimwengu huu, mambo ya dunia, lakini bila kusahau ya ulimwengu ujao. Kama anavyosema Yohane, ulimwengu huu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika vinapita, lakini yule anayetimiza anayotaka Mungu ataishi milele. Kifupi, Papa anatuambia hapa, kanisa linahitaji vijana watakatifu wanaoishi katika ulimwengu huu wa utandawazi, lakini bila kupoteza imani yao, bila kupoteza maadili yao. Na hivi utandawazi ni kitu kizuri. Huyo huyo Papa Francis mwaka 2014 katika siku ya habari ulimwenguni aliandika makala yake ambayo sehemu ya kwanza inasema, the internet is a gift from God, a network not of wires but of people. Internet ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni mtandao sio wa nyaya bali wa watu. Internet iko kwa ajili ya kutuunganisha watu, kutuleta pamoja watu.
Kutuunganisha pamoja watu. Anaendelea, the internet in particular offers immense possibility of encounter and solidarity. This is something truly good, a gift from God. Internet kwa namna ya pekee inatoa uwezekano mkubwa, fursa kubwa ya kukutanisha watu na kuunganisha watu. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri kweli, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kijana, usijisikie unatenda dhambi ukitumia internet. Ubaya unakuja tu pale unapotumia hiyo internet vibaya, lakini vinginevyo hiyo internet, mitandao, utandawazi unaweza kuwa kwako ni njia mojawapo ya kujitakatifuza, ya kuijua zaidi imani yako, ya kukuunganisha wewe na waamini wengine. Na hivyo tutumie utandawazi na kwa namna ya pekee mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujifunza mambo ya imani yetu na mambo ya kanisa letu. Kwa mfano, sisi Wakatoliki tuko nyuma sana katika kuijua Biblia. Kwa hiyo tukikutana na mlokole, swali moja tu mawili, tunamkimbia, tunamtoroka kabisa, tunashindwa kumjibu. Lakini maswali hayo wanayouliza walokole, majibu yake yote yanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu au sivyo. Kwa nini Baba Mtakatifu mnamwita mtakatifu? Mtakatifu ni Mungu tu. Majibu ya maswali haya yote yanapatikana kwenye mitandao. Ukienda kule unapata. Kuna mtandao mmoja wa Kikatoliki unaitwa Got Questions, yani una maswali, GOT alafu questions.org. Pale hakuna swali ambalo Wakatoliki wamewahi kuulizwa na halijajibiwa mpaka mwezi wa 7 mwaka huu tarehe 30, kwenye ule mtandao yalikuwa yamejibiwa maswali 7,001 ya Biblia, 7,000 na sasa maswali 7,001 litakuwa swali geni hapa nalouliza mlokole ambalo hapa halipo. Mnamfahamu Father Titus Amigwe? Wala mmemsikia. Yule yupo kwenye mitandao hiyo ya kijamii, Facebook yupo, Instagram yupo, X yupo, zamani Twitter, na karibu kila siku ataposti kitu fulani kinachohusiana na Biblia, au anajibu maswali waliomuuliza wafuasi wake, au yeye mwenyewe ameweka swali na jibu. Kwa hiyo mkienda kwenye Facebook au Instagram, we andika tu pale Titus Amigu, utakuta pale maswali mengine ameanza kujibu miaka 10 iliyopita yamejaa pale ya Biblia. Ukifungua na kumfuatilia ukasoma pale, nina hakika baada ya miezi 3 na wewe utaanza kuwatafuta walokole ili uwajibu, kwa sababu utakuwa tayari una majibu ya maswali mengi ya Biblia. Lakini pia kuna mambo ya katekesi kwenye mitandao, mambo ya liturujia, vyama vya kitume, kuonyesha kwamba utandawazi ni kitu kizuri na unaweza kutusaidia. Hata Papa mwenyewe ana account huko Instagram, Facebook yupo kule, andikeni Pope Francis, utaona na yeye yuko Facebook kule, na anatoa jumbe za aina mbalimbali za kiimani za kutuimarisha sisi wa Kristo. Nilipewa dakika 15, nadhani zimeshaisha.
Na kwa sababu ya ratiba nyingine, na mimi ni muumini wa kushika muda, basi naomba nimalizie kwa nukuu mbili. Ya kwanza, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ninyi vijana, kwa kupitia utandawazi, hayo maarifa yako viganjani mwenu. Kwa hiyo hamna sababu ya kuangamia kwa kukosa maarifa. Ni swala tu la kutumia vizuri huo utandawazi pamoja na mitandao ya kijamii ili iweze kuwaongezea maarifa. Nukuu ya pili, Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mshike sana elimu, msimwache aende zake, maana ndiyo uzima wenu. Mshike sana elimu, msimwache aende zake, maana ndiyo uzima wenu. Tumsifu Yesu Kristo.